Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Saidi mzee wa mapembe bana, mambo vipi?
Mambo kama kawaida, mzee wa pweza, Saidi mzee wa mapweza.
Hongera kwanza. Hongera. Kwa nini unajiita pweza kwanza?
Najiita pweza kwa sababu napambana na Simba, natambaa kama pweza unavyomuona akitoa miguu anaiacha tu.
Leo kama amechukua ubingwa kinyonge hivi, sare sare maua yani.
Sio kinyonge baba, sisi sare sare zote tisa, ubingwa tumeshachukua. Sisi tunawaza kwenda kudalalia Yanga tuiuzie wapi Jumapili, kwa sababu tukitaja tarehe tutakuwa tumechelewa. Yaani tunataka tukaidalalie Yanga tuiuze wapi? Morrison.
Yanga wanasema mashabiki wa Simba waga wanabeba matokeo yao. Yaani mkifika pale mnatandikwa afu mnakaa kimya.
Sasa sisi sio watu wa kubeba matokeo. Wewe jiulize kwanza, wajiaminishe mashabiki wao mpaka hadi sasa hivi. Amini hawana. Wao akina Frenki, sijui kina Steven, sijui nani, wote nikikutajia majina yao wote, imili ya klabu ya Simba unavyoona mashabiki wao wana raha muda wote, kama unavyoona hapa wametulia, wanasikilizia vitu taratibu tu vinavyotumwa huko kwao.
Tare wanasema wamempandisha ndege Morrison akacheze na Kagera na Banka pia akapanda ndege ili wajifuefue wacheze na nyie tarehe 12.
Aje staili zile ndo nazokuonyesha, aje staili za aje nazo, aje nazo staili zake, aje na staili zake ambazo amezoea. Aje na staili zake. Aje na staili zake ambazo alizozoea. Lakini ndani ya Simba hawatapata tokeo ile ya faulu ya Morrison tena, na watamweka historia ya Morrison tena, watamkimbia kama bosi wao walivyowakimbia mpaka hadi sasa hivi hajulikani yuko wapi, lakini sisi Mo yupo tu.
Hamtapata clean sheet.
Clean sheet ya nini?
Hamtapata clean sheet.
Mbona bado nakushindwa kuelewa mwandishi, kila siku ukinikuta clean sheet, clean sheet maana yake ni nini?
Clean sheet ni nini? Ni nini clean sheet?
Sijui maana yake clean sheet. Wewe ukinikuta kuni
Hujui maana yake? Kwa vizuri. Mbona shangwe hamna au ndio kwamba baada ya ubingwa sasa mmefurahi mpaka mmepitiliza?
Niko vizuri. Sisi ni mabingwa. Yaani ni mabingwa haina ubishi, umeona. Kwa hiyo yani leo tunasherehekea ubingwa tu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa muda wote tunachekelea tu, tunachekelea na kwa
Ushindi wa kinyonge, maana katika mechi zenu tatu mfululizo mnakuwa mnatoa sare. Mmetoa na Tanzania Prisons, mmetoa na Namungo leo, lakini pia mlitoa na Ndanda vile vile.
Huyu ndugu yetu. Huyu ndugu yetu, kwa hiyo hawa ndugu zetu, kwa hiyo hatuwezi kuwachapa viboko mpaka tukawazalisha.
Namungo ndugu zenu. Watoto wa baba.
Hawa watoto wa baba bwana. Yaani tunajua tunachokifanya nini. Kwa hiyo haitumizi sana.
Hiyo ni Simba family hiyo.
Huu ubingwa mara tatu mfululizo kwa upande wenu nyinyi kama mashabiki ambao mmekuwa mkijitoa sana, una maana gani yani kwenye maisha yenu?
Sisi kama sisi ni mashabiki wa Simba, afu sisi ni wanachama wa Simba. Yaani sisi Simba imetokea tu kuikubali Simba kama Simba, sisi kama Simba kama Simba tu.
Sawa, tarehe 12 sasa ndio kabumbu ambalo linaenda kufanyika pale katika uwanja wa Taifa. Nafikiri hapa wachezaji pengine walikuwa wanapumzishwa ili kwenda kukabili ule mchezo. Ninyi kama mashabiki ambao mmetukanwa sana mtaani baada ya kutoa sare 2-2 kisha mnafungwa na Yanga Afrika wanachukua pointi 4 kwenu. Mnatarajia mchezo aina gani? Lakini pia mashabiki mmejipangaje ninyi kama ninyi mkiachana na wachezaji?
Kwanza sisi washabiki, sisi kama washabiki wa Simba, sisi tunasema ile sio Yanga. Sisi kama mimi naita kikundi cha kwaya.
Kikundi cha nini?
Kile ni kikundi cha kwaya. Umeona? Kwa hiyo ina maana watu wakae wakubali. Yaani sisi tunajua tarehe 12 tunaenda tunachukua pointi zetu tatu, mambo mengine yanaendelea.
Sawa sawa. Bana, mambo vipi?
Asante.
Uko vizuri?
Shwari shwari, kama kawaida.
Unaitwa nani bwana?
Ayubu Kawea.
Na wewe unasemaje kuhusiana na ubingwa wa leo?
Kwanza ubingwa ni heshima kwa Simba, kwa jinsi kikosi chetu kilivyo, tunastahili kuwa mabingwa. Hata na msimu ujao pia naamini tunastahili kuwa mabingwa nikilinganisha na timu zingine.
Simba ya msimu huu unaionaje tofauti na msimu uliopita katika ubingwa? Japo umechukua ubingwa, lakini Simba msimu ule na Simba hii ipi unaiona Simba ilikuwa Simba kweli?
Mimi naweza nikaona Simba ya msimu huu na msimu uliopita vitofautiani sana, japo ya msimu uliopita iliishia robo finali klabu bingwa ndo kitu ilichowini, lakini havitofautiani sana. Nafikiri vinaendana kidogo, na msimu unaokuja nafikiri ndo itakuwa moto zaidi ya zote.
Mnatambiwa sana mjini, wananchi wanasema tunajua pale pale, tunawatonesha pale pale ambapo tumewashona.
Ndio maneno yao mtaani. Ninyi kama mashabiki mna lipi la kuwajibu?
Kwanza tunashukuru Mungu kwa kufanikisha kutukutanisha. Maana tulikuwa tunaona kukutana nao msimu unaokuja ikuwa mbali sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mwenyewe umeona kocha cha leo kilichocheza, mwalimu amebalance, akili yake yote inawaza Jumapili. Jumapili tunaenda kuchana tiketi za Yanga za ndege. Mwakani wanakuwa watu wa kupanda daladala tu kuja Ruangwa wapi na maeneo mengine. Wakati sisi tunapanda zetu ndege kwenda zetu Misri na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaenda kuchana tiketi yao, wanakuwa watu wa daladala msimu unaokuja. Tunawafunga, tunawatoa FA, tunaenda zetu finali, tunabeba mandoo yote mawili. Haina mjadala hiyo.
Bana, mambo vipi bwana?
Kama kawaida, issue vipi?
Uko poa? Wewe unaitwa nani mzee?
Niko poa. Naitwa Hamisi Ali.
Unafanana wao au sio? Wao ndugu yako.
Kama kawaida wao kakaangu.
Sawa, ushindi na ubingwa ambao mmeenda kutawazwa leo, mmekabidhiwa kombe lenu.
Haina shida.
Hili mnaondoka nalo moja kwa moja. Ninyi mashabiki mnasemaje?
Tunapata furaha tena kubwa sana. Tunawasubiri wale inzi wa kijani wale.
Kina nani hao?
Tunawasubiri inzi wa kijani. Tena popote walipo. Kwa sababu lazima wapigwe 3-0 wale.
Tunashukuru Mungu tumemaliza mechi. Kwa nini mnaita inzi? Majina yanakuwa mengi sasa.
Inzi wa kijani wale si utopolo? Wale vyura.
Mtawapiga ngapi?
Wale wanakula 3. Wale wanakula 3.
Haya. Bana, asante sana.
Haina noma.
Mambo vipi?
Fresh.
Nani unaitwa?
Naitwa Bro Mwaya bwana.
Uko hapa hapa au umesafiri?
Niko hapa hapa lakini nimetoka Mtwara.
Ubingwa unazungumziaje?
Ubingwa sisi lazima tupo, ndio kama unavyoona tumeufurahia kwa shangwe kubwa yani. Huwezi amini yani. Tumeipenda kabisa. Na Yanga wanajua kabisa huu ni moto wa kuotea mbali.
Ongea Kimakonde kidogo watu wakusikie.
Bwana chinguha unangu bwana. Simba ndo yene. Yanga baba ana kabisa. Hello.
Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reg mkwaju ane mkwaju 029. Anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.